Hakuna shaka kwamba Tanasha Donna atakuwepo town kwa muda mrefu kidogo. Unajua tena akiwa mjini hapa anahitaji usafiri kwa ajili ya kuzunguka kwenda katika maeneo mbalimbali. Na kwake yeye usafiri anao. Last time tumecheck ni kwamba gari yake ambayo aliiacha hapa Tanzania kwa Diamond Platnumz bado ipo. Kwenye picha ambazo ameziweka Instagram leo, inamuonesha akiwa katika gari hilo Prado jeupe. Unakumbuka mwaka 2019 Julai 7, kipindi ambapo walikuwa wanafanya ile sherehe ya siku ya kuzaliwa The Great Gatsby iliyofanyika pale Mlimani City, Diamond Platnumz aliwazawadia Tanasha pamoja na mama yake Bi Sandra magari ya kufanana, Prado nyeupe. Walipoachana na Tanasha akarejea Nairobi, hili gari aliliacha, hakuenda nalo. Sasa kuna kila sababu kwamba chake bado kipo, na ndio hiyo gari ambayo inaonekana hapa, huenda ndio hii anaitumia sasa hivi katika mishemishe zake akiwa hapa town. Ameshare hizo picha na kuandika tu "day out with my baby" kwa Kifaransa lakini. Alafu unamuona hapa yeye na mwanaye wakiwa wamevalia sare sare black juu mpaka chini. Kuna comment hapa ya Romy Jones ameandika "Donatella back in the building." Na unamjua Romy Jones bana, huwa anajua sana kucheza vizuri na hawa mashemeji zake. Mara nyingi sana huwa hakosani nao, hata kama Diamond akipata shemeji mwingine, akipata msichana mwingine, yeye huendeleza kuweka uhusiano na mashemeji zake vizuri kabisa. Huwa anakuwa smart sana katika hilo. Na ndio maana kipindi ambapo Tanasha ameblock watu wote wa WCB, hakumblock Romy Jones. So he's very smart, na ndio maana unaona hapa amecomment "Donatella in the building", na comment yake ndio ina replies nyingi zaidi. Kwa mfano huyu anamwambia "she's back like she never left", kwamba amerejea kama vile hakuondoka. Kiukweli amekuja kwa kishindo kikubwa hapa town, kitu ambacho wengi walikuwa hawatarajii kufanyika. Tumeongea mengi sana kuhusiana na hili, lakini tazama hizi picha zake kama ambavyo unamuona akiwa anaenjoy katika gari hili aina ya Prado hapa Dar es Salaam. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.